Kupigana na kujihusisha na wizi wa mifugo kutoka kaunti ya Pokot Magharibi hivi sasa wamebadili njia ya kupata mapato na kuanza kujihusisha na ukulima wa mimea mbalimbali. Aidha, vijana hao wanasimulia utulivu na usalama ambao wameupata badala ya kuweka maisha yao hatarini katika wizi wa mifugo. Lame Kaungo na taarifa hiyo.
Katika milima na mabonde ya Pokot, Elgeyo Marakwet na Turkana, milio ya risasi ni ukawaida wa siku. Kwa miaka mingi sasa, wizi wa mifugo huchukuliwa kama swala la kawaida, hali ambayo huchochea vita vya kijamii. Baadhi ya vijana wa Pokot Magharibi waliokuwa wapiganaji wa kijamii kwa hivi sasa wanajaribu kubadilisha dhana hii ili mradi wa kujikimu kimaisha kwa njia mbadala. Uwezo na nguvu za kivita wamezielekeza kwa ukulima. Baadhi ya vijana hao wanahimiza vijana wengine kujihusisha na ukulima na kuachana na wizi wa mifugo au hata vita vya kijamii.
Mimi nataka nihimize, na kuna changamoto ambayo tunapitia kweli kwa mambo ya kati ya Pokot na Marakwet ni kwamba saa hii ukiangalia huko saa hii hakuna amani, na ni vijana ambayo ni bado wadogo au ndio wanacheza sana mambo ya wizi. Ningeshauri kwa kweli mambo ya vita kweli haina maana. Wangekuja pande hii, kwa sababu ukiangalia saa hii vijana wengi wametoka huko saa hii, hakuna saa hii amani cheza kwa saa hii. Vijana wote wamehama, watu wote wamehama, wako pande hii saa hii wanalima ndengu, wengine wanalima nyanya, wengine wanalima, na hakuna mtu huko saa hii madam. Saa hii wenye wako huko saa hii ni manyumba peke yake ndio zimebaki.
Aidha, kuna vijana wengi wameacha vita na wizi wa mifugo na kujiunga na ukulima.
Kuna wenye walikuwa wanaitwa warriors kwetu huku West Pokot. Walikuwa wanaiba, lakini walipowacha kuiba na kufanya biashara, sasa wamebadilika sasa. Sasa wengine wamenunua maplot, wamejenga. Sasa wanafanya biashara ile ya haki na ni halali. Wamewacha hii mambo ya kuiba, kufanya shughuli zingine, ndio sasa wako wanafanya kazi mzuri, wanapata pesa kwa njia ya ukweli na haki.
Ndege na ndovu wanaovamia mashamba yenye mimea ni baadhi ya changamoto wanazozipitia wakulima hao. Aidha, ukosefu wa maji hususan wakati wa ukame huathiri pakubwa shughuli hii ya ukulima.
Changamoto ingine, ndege pia huwa wanatusumbua kwa mambo ya kwa hii chakula nini, mmea ya pocho. Kuna aina ya ndege huwa wanapenda sana, wanakula, wanakuja tu wanapika na wanakula, na usipokalia ndani.